Online TV, na hapa nipo na katibu wa kanda hii ya Mashariki ambaye pia ni mwandaaji wa semina mbalimbali za vijana katika kanda hii ya Mashariki. Katibu, labda kwa majina yako nani na
Naitwa Magdalena Samson Nyakina, ni katibu CGM kanda ya Mashariki na ndiye mwasisi na kiongozi mkuu, mtendaji mkuu katika idara hii ya CGM katika kanda yetu ya Mashariki. Na hata sasa mahali hapa tulipo, tupo kwa ajili ya kambi. Kambi letu la kanda likiwa lina combine majimbo 6: Kigamboni, Ubungo, Ilala, Temeke na Kinondoni. Ndani ya majimbo 6 tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumeona vijana wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kujifunza maneno ya Mungu. Na tunaandaa makambi kwa ajili ya kuwafundisha watoto, kwa ajili ya kuwafundisha vijana kukulia wokovu. Na katika wakati tulio nao sasa ni wakati uliojaa changamoto nyingi. Kama unavyojua vijana wana changamoto nyingi, ujana una changamoto nyingi, lakini tukiwa na neno la Mungu tutashinda. Ndio maana tunaandaa kambi kwa ajili ya kuwafundisha ili waweze kuenenda vizuri katika wakati tulio nao na kizazi hiki na wakati mbaya. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Hata sasa kambi letu mpaka leo ni siku ya tatu. Tumeanza Jumatatu tarehe 13, Jumanne 14, leo tarehe 15. Mwitikio wa vijana unafurahisha, vijana wamejitokeza kwa wingi, vijana wamefurahishwa, na ndani ya kambi wamekutana na masomo mazuri, walimu wazuri, wanapigwa neno la Mungu, wanafundishwa neno la Mungu, wanafurahia kambi na wanazidi kuongezeka, hata sasa wanazidi kuja. Napenda kushauri wazazi, tuwaachilie vijana, haijalishi ni wa dini gani, lakini ni kijana. Ukisikia habari za kongamano kama hili, walete vijana ili wakutane na nguvu ya Mungu. Maana wakishapokea neno la Mungu, hatutapata majambazi, hatutapata makahaba, hatutapata machangudoa, bali tutawapata watu walio wema, watu wazuri, kwa sababu kijana ndiyo nguvu ya taifa, kijana ndiyo nguvu kazi. Yesu anasema, au neno lake linasema, anajivunia kijana kwa sababu kijana anazo nguvu za kumshinda yule muovu shetani. Bila nguvu hatuwezi kushinda. Tunaomba wazazi, mnaposikia